Bwana, tetesi za usajili ndani ya klabu ya Simba zinazidi kuchukua sura mpya mara baada ya Simba kupiga hatua na kuelekea kule Ghana kumtafuta jamaa anaitwa Yaw Annor. Yaw Annor bwana, huyu ni mchezaji ambaye msimu wa 2021-22 alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya Ghana, na huyo ni mchezaji ambaye ukifikiria jinsi sehemu ambako amepita unaweza kaona kwamba Simba kuna kitu amekiona kwa huyu mchezaji, kwa sababu pia kacheza Ulaya kwa nchi ya Hispania pale kakipiga. Kuna timu inaitwa CF Fuenlabrada, huyu ni mchezaji ambaye kacheza pale, lakini pia kuna timu amecheza inaitwa Burgos CF ya nchini Hispania, pia kakipiga pale 2018 mpaka 2019 kabla hajarudisha mpira kwa kipa, ambapo kajiunga na timu ya Benchim United ambayo ni ya Ghana 2019 2020 kacheza pale kabla hajajiunga na timu ya Ashanti Gold ambako alicheza michezo 53 na kushinda magoli 30. Ni mchezaji ambaye amekuwa mchezaji bora wa ligi ya Ghana. Kwa hivyo timu ya Ismaily pale ya nchini Egypt kwa maana ya Misri ikatamani kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye sasa hivi Simba iko ndani ya mazungumzo mazito, huenda ikakamilisha mazungumzo dhidi ya mchezaji huyo kwa tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba hatua imefikia pazuri sana na mchezaji huyo ambaye anahitaji mzigo mzito sana ili aweze kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mchezaji mwenye nafasi ya winga, winga zote za kulia na kushoto anazikimbiza, lakini pia ni kiungo mshambuliaji ndani ya 18 pale ni mpachikaji sana wa magoli. Kama utamfuatilia vizuri unaweza kaona jinsi ambavyo anaupiga mwingi mwamba huyu, na ni mchezaji ambaye kama Simba atatua pale inawezekana akawa na mchango mkubwa sana pale ambapo kunatokea majeruhi ya mara kwa mara kama kina Banda, kina Sako, basi inaweza kawa sehemu ya tiba kubwa sana. Na inavyosemekana kwamba mpaka kuelekea michezo ya awali ya Simba inawezekana kawa sehemu ya kikosi hicho, na punde tu wanawezekana mambo yakikaa vizuri wakamtambulisha, na kwa uhakika wanasema kwamba hawataki kumkosa kwenye mashindano ya Mapinduzi ambako wanataka mchezaji huyo akaonyeshe makeke kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini toka amejiunga na timu ya Ismaily ya Misri, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri, mchezaji huyo hajawa na nafasi ya kwanza kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo ndivyo maana akaona ni nafasi ya kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo na kujiunga na timu ambayo inaweza ikampa nafasi ya kuweza kucheza. Na ni mchezaji ambaye msimu wa 2013 timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17 alikuwa ameitwa katika kikosi cha timu ya Ghana, akaenda kucheza pale, amecheza michezo minne na ameshinda, amekuwa na goli moja katika michezo hiyo minne. Na mwisho wa siku Simba wao kwenye mazungumzo mazito sana kunasa huduma ya winga huyo ambaye kama atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi basi inawezekana akatoa mchango mkubwa sana. Na Simba wamehitaji huduma ya mchezaji baada ya kuona mchezaji Nelson Okwa kutoka kufanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, basi inawezekana mchezaji huyo ambaye anamudu nafasi nyingi, basi inawezekana kaisaidia sana timu hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hizo ni tetezi za usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikimtaja mchezaji Yaw Annor kwamba anatua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Mazungumzo yakikamilika, basi jamaa anaweza katua wakati wowote pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa, lakini mwamba huyu ukimfuatilia ni mwamba haswa. Ni mwamba, au unaweza ukasema ni mtambo wa magoli ambao unaweza ukatua pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.